Jinsi ya kusave wateja wako kwenye akaunti yako ya Smart EFD. Utaingia hapo kwenye ongeza wateja. Baada ya hapo utaingia kwenye kijumlisha kinachopatikana upande wa kulia wa simu yako juu. Utaingiza jina la mteja wako, utaingiza TIN namba ya mteja wako na utaingiza VRN kama anayo. Kama hana unaweza ukaacha, na pia unaingiza namba ya simu ya mteja wako. Utabonyeza tayari. Ukirudi nyuma unaweza ukaona mteja wako amejiongeza kwenye mfumo wako. Baada ya hapo unaweza ukamtolea risiti. Utabonyeza kwenye risiti faster, utaingia kwenye kuchagua bidhaa, utachagua bidhaa ambayo unataka kumtolea risiti, utaandika idadi na bei yake, utabonyeza tayari. Baada ya hapo unaweza ukaingia hapa ili kuweza kumchagua mteja wako ambaye umemuingiza. Ukishamchagua, details zake zinakuwa zimejifill kwenye mfumo, unakuwa hauna haja ya kuingiza namba ya simu na TIN number. Utatoa risiti, utahakiki na kuendelea. Risiti yako itakuwa imetoka, unaweza ukaiprint au kumtumia mteja wako.